Msikae kwa kujitupatupa vile. Nina mambo fulani nataka tupite asubuhi ya leo kwa sababu Mungu ametupa kibali cha kufika. Ukiwa unaishi maisha ya kuomba na unataka kupata majawabu yako, mambo ni muhimu sana uyajue kwamba bila yenyewe kukamilika unaweza usitoboe lile anga la watu wanaojibiwa. Na katika vitu ambavyo ni vya msingi sana watu wavibebe na vijulikane sana kwenye mfumo wa kimungu ni yale makusudi ya Mungu anapotaka yatimizwe kwetu na tukachelewa kupata namna nzuri ya kuyafikia. Haya ni mambo hatari sana, yanazuia vitu vingi visiendelee. Na ukweli ni kwamba maisha yetu yamefichwa ndani ya Kristo, na kama yamefichwa ndani yake ni lazima kutengeneza mfumo ambao unaweza kutuwezesha kubaki na yeye kila sekunde na kila wakati tukiwa pamoja naye. Jana tulizungumza mambo machache usiku jioni, wakati tunaagana kwenda kupumzika, tulizungumza na tukagusia yale ambayo yananyima watu nafasi ya kufanyika baraka mbele za Bwana na mbele za watu. Na wakati mwingine ikifika mambo haya hayatendewi haki, waombaji watalalamika sana. Watakatifu, ngoja niwaambie siri moja. Wakati mwingine tunaweza tukagombana na shetani kila wakati, na ibada zikamwongelea shetani kila wakati, na uadui umejengwa mkubwa kati yenu na shetani kwa sababu ya mazingira yake na tabia yake na mwenendo wake. Na imefika hatua watu wamejenga uadui mkubwa na shetani bila kujenga uadui na nafsi zao ambazo walishindwa kuzicontrol. Biblia imeandika tunda la Roho Mtakatifu linaloitwa kiasi. Leo ndo somo tunalopita katika maombi. Ni swala nyeti sana ambalo lazima mlijue. Hamkupewa hilo kwa sababu ya matumizi ya kusoma Biblia. Maelezo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu 42 yanasimulia kitu cha ajabu sana. Biblia inasema Ayubu alipowaombea ndugu zake wale waliomsema, ndipo Mungu akambariki maradufu. Kuna kaeneo kako hapa katika maombi ambako ni hatari sana, watu wengi hawafundishi na wengi wamewafanya mpigane na shetani sana. Lakini ngoja nikuonyeshe kajitu ambako hata shetani mwenyewe anaogopa kukachungulia. Na ndio maana wakati mwingine niliwaambia jana, kuna muda mwingine mwache jamaa aendelee na maisha yake, fanya mahusiano mazuri na Mungu wako. Kama uliwahi achika ama kama uliwahi kumwacha mtu ukaamua kumove on katika maisha yako, ukaamua kuendelea na kile unachotaka kukiishi na yeye akaendelea na maisha yake. Ukitaka kwenda viwango vikubwa vya maisha usifuatilie anachokifanya. Niliwahi kumweleza mtu mmoja kwamba watu wengi wame mistake matokeo kwa sababu wanafuatilia maisha ya shetani. Wako busy kujua kanuni ya maisha yake, wachawi wanalogaje, watu wabaya wanatembeaje, mizimu inategwaje, lakini hawako tayari kufuatilia mapenzi ya Mungu yakoje mbele yao. Na katika vitu ambavyo ni injili tofauti kabisa, msinifananishe na wahubiri wengine kwa sababu sijui sana habari za yule jamaa. Niliwahi muacha move on, na mimi nime move on katika kumpenda Bwana. Eneo nyeti sana katika ulokole ni ku move on. Ndio hatari, ndio kitu kigumu sana watu kwenda nacho, to move on in your life. Maelezo anasema anakuja kwangu lakini ana kitu kwangu, nilishamshinda msalabani. Kuna vitu vingine msipovielewa kwamba vinahitaji utaratibu wa kufunzwa na mkavibeba vikaenda kiwango kingine, mnaweza mkayaishi maisha magumu kwa sababu mkiomba bado mko kwenye himaya ya mtu. Yako mambo upokei kama unaishi na mtu mwingine. Katika vitu ambavyo Yesu havitaki ni kumwongelea mwanaume mwenzake, hapendi hata siku moja. Kila ibada uko kwenye vita naye, kana kwamba yeye mwenyewe hawana uwezo kukulinda dhidi yake. Na vitu mnahitaji kubadilisha. Wanangu nisikilize, najua mnataka kuinuliwa na kumiliki na kutawala.
Kulishwa na kuvalishwa na kwenda mbinguni muishi milele. Msipojifunza kanuni za kifalme vya kutosha, mnaweza mkayaishi maisha magumu. Kwenye kanuni za kifalme kuna vitu vitatu vinahitaji uvijue kabla hujaingia kwenye kuomba. Kanuni ya kwanza inaitwa utoshelevu ndani ya moyo wako na kuridhika. Paulo anaandika anasema, nimejifunza kuwa navyo na kutokuwa navyo. Kwa anasema nikiwa na mavazi na chakula inatosha sana. Kwa sitaona wivu kwa sababu kanisa halijajaa. Rafiki yangu amejaza kanisa, watu wamejaa, kwako hawajajaa. Si swala unatumika kwa Mungu kwa uaminifu. Usiporidhika na kutosheka ukaingia kwenye maombi, unaweza ukaomba na usieleweke. Nilimwambia mtu mmoja kwamba mnataka kufanyika baraka sana kwa watu, jifunze kuridhika. Alichokitoa kwako kinatosha sana. Ambacho hujakipata subiri wakati, maana Biblia inasema kuna kila jambo lina wakati wake. Nasema yako majira ya kumiliki na yako majira kuwa bila kitu. Sasa kati mfumo wa kufanyika kwenye prayer, tunapofanya maombi ni lazima utengeneze mfumo wa kuridhika. Usiombe usichokuwa na matumizi nacho. Ila kutana na mtu anaomba sana, anaomba sana vitu ambavyo havistahili kuombwa katika ufalme wa Mungu. Anamwomba Mungu ampe malaika wa kumlinda wakati wapo. Haridhiki na walionao. Ndio maana prayer must be taught in a church. Maombi lazima yafunzwe mbele za watu. Na ndio maana wakati mwingine mnapojifunza kwenye ufalme wa Mungu, ni lazima ugundue kwamba yako mambo Roho Mtakatifu ama interest ndani yenu kuwafanya kama muweze kufanyika baraka mbele za Bwana. Kati ya hayo linaitwa self control, kiasi, kitu ambacho hakifunzwi na hamtafundishwa. Usipokuwa na kiasi, unaweza ukaomba kila kitu mbele za Mungu. Usipokuwa na kiasi cha kuelewa kwamba okay, huu ni wakati wangu wa kuridhika na kutosheka na hiki, utashanga. Kiasi. Kati ya passcode zinazozuia maombi ya watu, hawana kiasi. Hawana kiasi hata kidogo. Wakati najifunza maombi nilikuwa namshangaa sana Mungu. Ninamweleza wakati wananifundisha how to speak before the kingdom realms. Anasema ukikutana na mheshimiwa rais uruhusi kuongea kila kitu. Unasemaje? Ongea vilivyopangiliwa. Na kabla hujaongea na umati wa watu na kabla hujaongea na Mungu lazima ufanye editing ili usije ukasema yasiyostahili. Hapa ndipo kiasi kinapofanyika kazi. Na ndio maana maombi unaweza ukayapeleka 2000, maneno 2000 yote, ghafla Roho Mtakatifu akaya edit. Kasome nami kitabu kile cha Warumi sura ya 8 sura 26, nasema kadhalika naye Roho Mtakatifu hutuombea kuugua kusikotamkika, kwa maana sisi hatujui kuomba, kwa sababu yeye hutuombea kama apendavyo yeye. Unaweza ukaenda mbele za Bwana bila kiasi, uchungu uliokushika moyoni ukashangaa. Maombi ya Ana yalikuwa ni maombi mawili, nipe mtoto wa kiume na alafu namleta kwako. Ni machache lakini yana nguvu. Yesu anaeleza kwenye kitabu cha Mathayo sura 6, anasema wao wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi, lakini ninyi maneno yenu yanayo machache. Kiasi. Msipojifunza kuwa na kiasi kwenye prayer, hamtaweza kutoboa. Sio kila kitu kinaombewa na kila kitu kinaombwa. Viko vitu nahitaji kutulia mbele za Bwana. Kuna ukifika kiwango nilikofika, you don't ask everything, you ask what is needed. Si kila kitu tunakiomba. Kiasi. Eneo nyeti sana kwenye ozone. Wale wote mnaofahamu katika calibrate ya ulimwengu wa roho na utengenezwaji wa mindset ya mtu, mnajua Mungu hajatupa akili kwa kufanana. Kwa nini? Kulingana na uwezo wa kila mtu. Kama unabisha, kasome kitabu cha Luka sura ya 15. Sasa anasema bwana mmoja alitaka kusafiri, akachukua talanta akawagawia watu watatu, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, kwa kiasi chake. Asingeweza kuwapa wote wanafanana. Na ndio maana wanawaeleza mwachage kumlaumu yule mtu aliyeficha talanta, uwezo wake ulikuwa ni huo. Hamjasikia ninachokisema? Ngoja nieleze, unaweza ukampa mtu vitu ambavyo kiwango cha kiasi na uwezo alionao mbele za Mungu ni mdogo sana kucontrol.
Kumanage jambo lile, hata ungefanyaje. Una hatari sana kumfundisha asiyeweza kutubu. Usipokuwa na kiasi kuelewa, huyu nimefundisha tangu Januari kuelewa elewi, unaweza ukapata shida. Weka muulize Yesu na yule ndugu yake kwenye shamba la mti. Anasema mti huu tumemwagilia kila mwaka, tumeupalalia, lakini kila tukija hauna matunda. Hii anasema uache tu mwaka huu nimwagilie, inawezekana ukatoa matunda. Ulipokosa matunda wakaung'oa na kuutupa. Hauna kiasi, unakula kila kitu. Kuna mtu unaishi naye habadilike hata ufanyeje. Uwe na kiasi cha kumwambia kuna. Una vitu vingine ukikutana navyo wakati tunahubiri Injili unajiuliza maswali. Hivi na Biblia iliandika hivi, kiasi, tunda la Roho linaloleta matokeo. Ndio maana waombaji nyote mnahitaji kuacha uzembe kwenda mbele za Mungu kuomba kwa fikra zenu. Kabla hujaomba na kupiga magoti mbele za Baba, muite jamaa yako mfanye editing. Yapi ya kusema na yapi ya kuacha. Usipomwita, na ndio maana ni makosa makubwa muumini kuomba mpaka Roho Mtakatifu ainsist wewe kuomba. Kwa nini? Yeye ndiye anajua yanayohitajika leo katika maisha yako, wewe hujui. Nazungumza na mlioko na mimi katika vitu ambavyo mnahitaji kutengeneza mfumo, na ndio maana mkawekewa sheria, mapenzi yako yatimizwe. Kwa lugha nyingine, uishi kwa sababu unataka kuishi, unaishi kwa mapenzi yake. So anayejua kusubmit mbele za Mungu nayo yahitaji kwa siku hiyo ni yeye Roho Mtakatifu, wewe hujui. Ukikuta mtu mwombaji yuko madhabahuni anaomba amepiga magoti namna hii, usidhani anayeomba ni yeye. Yeyote aliyejazwa Roho Mtakatifu, aliyekuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hawezi kuomba kama anavyotaka yeye, hataomba kama anavyotaka Baba. Kwa lugha nyingine, anayefanya maombi sio wewe, anayefanya maombi ni Mungu mwenyewe. Nini maana yake? Anajua portion anayohitaji kuitumia ndani yako siku hiyo. Why? You contain God in you. Wewe umejazwa na nguvu za Mungu ndani. So kile unachokifanya kinategemea nguvu zinatakiwa kuproduce kitu gani siku hiyo. Ukiona mtu anaomba kwa nguvu zake mwenyewe alafu apokee, sio yeye, ni kwa sababu hajui kiasi inatakaje. Kiasi analindwa na malaika 16. Kila ukiona mtu aliyeokoka ambaye ana tunda la Roho linaitwa kiasi, kuna 16 angels. There are 16 angels that are guarding it. Kila binadamu anao 16. Madam amejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, amepokea uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu ndani yake limewekwa tunda la kiasi. Akilala njaa alalamiki, akiamka asubuhi anaendelea, ana kiasi ndani yake. Haoni shida kukaa sehemu bila kulalamika, kwa sababu ana kiasi, anajua wakati ukifika vya kwangu vitakuja, mwache huyu aende. Si kila mmoja anatajirika siku hiyo. Tuna interview, tuna interval, na kila interval ya mtu huwezi kuifikia, ni kwa sababu mapenzi ya Mungu yanatimia kadri atakavyo yeye. Kiasi. Sio kila mwanamke mzuri ni wa kwako, na si kila mwanaume atakuoa. Kuna wengine unawaacha waende kwa sababu sio wa kwako. Kuna wengine wanatakiwa kunufaika nao. Na sio kila mshirika anasali kanisani kwako. Na hiki ndicho kinatesa waumini wengi na kinatesa wachungaji wengi. Wengi wanataka watu wote wajae mbele zao, akitembea awe na umati mkubwa. Brother, alikuwa ni mtu anaitwa Mungu, lakini alikuwa na wanafunzi 12. Alikuwa na kiasi, anatafuta pa kuwekeza maneno yake na yaweze kukaa. Usipokuwa na kiasi katika ufalme wa Mungu, unaweza ukaomba siku zote bila kupata. Paulo anaandika kwenye Wafilipi sura ile ya kwanza na sura ile ya 4, anasema nimejifunza kuwa navyo na nimejifunza kupungukiwa, nimejifunza kuwa na kiasi. Vikija vichache nitaelewa na vikija vingi vitaelewa, na vikiwa ni vingi nitavitumia kwa kadri ya wakati ulivyo, sitavitumia kwa sababu ninavyo. Kiasi. It's true you are a brave woman. Ni kweli ni mwombaji na ni mwimbaji mzuri tu. Usipojua muda wa kuomba na muda wa kutokuomba. Na ndio maana kiasi anafanya kazi na timeline. Anajua kwamba wakati huu ni wa kufanya vitu na wakati huu ni wa kuviacha. Usipokuwa na kiasi mbele za Bwana, kuomba kutakuwa shida. Kwa sababu kuna watu wanaingia kwenye maombi, alichokiomba jana na kiomba leo, alichokiomba Januari na kiomba leo. Unasema what is going on? Ina maana Mungu hana masikio, ana masikio. Shida hajajifunza kwamba kuna kiasi cha kumwambia Mungu na kuna editorial inatakiwa ipite, ipunguze usiostahili kusema siku hiyo. Self control. Ndio maana watu wengi hawawezi kupata majibu, hawajui kujizuia katika dhambi na katika mema. Si kila jema linatumika, mengine anajizuia kuyatenda. Ni kweli kabisa, huyu ni mama yako mzazi, anatakiwa kusapotiwa, lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapana, huu si wakati wa kumsapoti huyu.
Subiri. Majibu ni kwamba Yusufu amekaa Misri miaka zaidi ya utawala wake, miaka zaidi ya 5. Anakaa kwenye nchi mwaka wa kwanza, miaka 7 imepita. Anasema kuna miaka 7 ya njaa itakuja, halafu ghafla kuna miaka 7 ya shibe itakuja. Anaeleza cha kwanza itatoka miaka 7 ya njaa. Mfalme, sikiliza nikueleze, iko miaka 7 ya njaa itakuja, nayo nchi itakuwa na ukiwa. Nami naomba mtu mwenye akili awekwe alinde zile ghala. Miaka 7 ya shibe itapita. Yusufu yuko Misri, vyakula vinakusanywa. Baba yake yuko Kanaani na anajua aliko, si kwamba hapajui. Kumbuka ni waziri, ana uwezo wa kutuma wapelelezi wakapeleleza. Yuko Misri na ni baba yake na ni ndugu zake wako, lakini ameshakuwa mtawala, amejifunza formula ya kiasi. Sema miaka 7 ya njaa ya shibe ikapita, alafu ghafla ikaja miaka 7 ya njaa. Imepita miaka 7 ya njaa, ghafla ikakata mwaka wa kwanza, ukakata mwaka wa pili, kuna njaa. Mzee Yakobo akaagiza watu kwamba nenda mkatutafutie chakula. Hatusomi ambako Yakobo alikuwa, hatusomi ambako Yusufu alimuita baba yake bila matatizo yake. Kuna muda matatizo ya kufanya kuwagundua watu. Uwe na kiasi cha kujizuia. Kuwa navyo hakumaanishi kila mtu apewe kila kitu, sio kweli. Lazima uwe na kiasi jinsi ya kucontrol uchumi wa Mungu. Ikifika wakati unaomba Mungu akubariki magari, majumba, na usiwe na kiasi katika kutunza mali zake, hata kupa tena. Nilimweleza mtu mmoja kwamba nimekaa na baba, kila kitu kinaniogopesha sana sana. Malaika wamekuwa kinielewesha, na wakati mwingine tukikaa kuomba na kuzungumza nao napata shida sana. Kumbe si kila mmoja atakwenda mbinguni. Sio kwa nini? Anasema hao wametumika kwa bidii na wamesababisha watu waje mbinguni, ila wao hawatakuja. Kwa nini hawatakuja? Walitakiwa kunufaika na dunia tu. Baba, mbona ni watakatifu hawana tatizo? Sema hawana tatizo, ni kweli, ila kwenye ufalme wa Mungu hawamo. Walitakiwa watumie karama yao na wanufaike nayo hapa duniani, sio mbinguni. Hawatakiwi kuishi. Maana niliwahi kumweleza mtu mmoja, ukikuta watu wametajirika na hujatajirika, wakati mwingine usionee kijicho, wako wanatumia maisha yao. Hawajasikia anachokisema. Brother, listen, usijisikie vibaya unaposali na watu watatu. Usijisikie vibaya unapoabudu na mtu mmoja. Usijisikie vibaya unapokaa na kasuruali kamoja. Wako wenye suruali, nguo yao haitaki kubadilishwa na kupewa nguo mpya, hawataki kupata mwili mpya, wanatakiwa waishie huku huku. Acha watumie maisha yao. Siku moja nimeeleza mtu mmoja akasema, I wonder you know where you are going. Hako watu lazima uwe na kiasi. Usipokuwa na kiasi cha kutazama wasiokuhusu, usipokuwa na kiasi cha kutazama yule ni mwatazame, yule nisimtazame, unaweza ukashinda kwenye mitandao unasikiliza wachungaji ambao kutakiwa kuwasikiliza, mpaka Roho Mtakatifu akusaidie. Msikilize huyu kiasi. Watu wengi kutoinua kiasi. Unaona, wakati Henry Cayce alipokuwa anaandika The Strength of Mind, cha ajabu amemtembelea akamwambia, andaa masaa ya kuniomba mimi na mimi nitakuwa nakutokea masaa hayo. Akasema wewe si ni mmiliki wa ni ya kwako. Mungu akamwambia kila dakika ni ya kwangu, lakini sio kila dakika naweza nikakujibu wewe. Nina kiasi cha muda wangu wa kusema na wewe na kiasi cha masaa yangu ya kukaa karibu na wewe. Ndio maana tuna masaa ya kusema na Mungu. Usipojua kwamba Mungu atanitokea saa fulani, unaweza ukateseka miaka yote. Wagalatia sura ya 5 anasema tunda la Roho ni upendo, amani. Anasema anaweka kiasi. Kaulize watu kuna kiasi cha kuchukia mtu ili uingie kwenye maombi. Kuna Aende afanyie kazi kwanza, original copy ubaki na, aende nayo yeye, photocopy ubaki nayo wewe. Alafu ndani ya ile original aedit anachokitaka ukitumia, asichokitaka aachane nacho. Ndio maana watu wengi mmelalamika kwamba tumemwomba Mungu muda mrefu na maombi yetu hayakujibiwa. Hapana, Roho Mtakatifu ana edit. Ana kiasi cha kueleza mbele za Bwana na kiasi cha kutokueleza mbele za Mungu. Kuna vitu havielezwi mbele za Bwana, kuna vitu vinaelezwa na malaika. Na ukiwa unaomba, ukiwa ni mwombaji mzuri, lazima ujifunze kujua yapi ni mapenzi ya Mungu na yapi si mapenzi ya Mungu. Usipoyaelewa, na ndio maana tunasisitiza kila mwombaji au asome sana Biblia, kwa sababu uwezo wenu wa kumsikia Mungu ni mdogo, lazima msikie neno la Mungu. Kiasi. Utupe leo riziki yetu, sio tupe utajiri wa miaka yote. Kasome kitabu chako cha Mathayo, anasema na iliwekwa limitation ya siku ya leo. Kawaulize wana wa Israeli, hakuna aliyekuwa anapewa chakula cha miezi mitatu. Kila chakula cha siku hiyo kinashuka siku hiyo, kiasi cha siku hiyo unapewa kulingana na hiyo siku. Upewe kulingana na akiba ya kesho, kwa sababu sije ukajiinua kwamba nina kila kitu. Ndio maana imeandikwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 17, anasema utakapoingia katika hilo nchi, utakapokula na kujenga na kushiba na kutajirika, usije ukasema ni nguvu zangu zimenipatia utajiri. Alikuwa anajua kitendo cha kutokuwa na kiasi vikisha kuwepo kwenye akiba. Kati ya vitu ambavyo Mungu amefanya ili muwe na kiasi ni kila mlichonacho kio kwenye akiba ya hazina ya mbinguni. Lengo msije mkajiinua. Ndio maana shida ya utajiri ukishakujia, shida ya utajiri kinachofuata ni kujiinua. Sasa ili akulinda amekupa kiasi kidogo. Siku moja nilimwona mtu Bwana alinionyesha utajiri wake katika mfumo wake wa hazina ya mbinguni. Niliogopa. Sema mbona hana alicho, nasema nikimpa huyu vyote hivi hatabaki rafiki yangu. Kwa hiyo nimemnyima makusudi. Hapo kunaonyesha mtu mmoja aliyenyimwa nyumba akapewa kuishi kanisani. Nikamuuliza kwa nini umemfanyia hivi? Akaniambia nimemfanyia hivi kwa sababu maisha yake yana thamani ndani yangu na mimi nina upendo naye, tuna mazungumzo mimi na yeye muda wote. Nikimruhusu akae kwingine hatutakwenda mbali. Kuna watu Roho Mtakatifu ameedit prayer yenu. Ameondoa mahitaji yenu mnayoyataka ya kila siku, amepachika mahitaji yake na matumizi ya kusudi lake. Ameedit. Ngoja nikueleze siri. Sisi ambao tumepata neema ya kukaa naye kwa kina, tunajua tabia zake. Ana edit kila anachokiomba, kila anachokiomba anakiedit. Anajua hii ni tamaa ndo inaomba, ili ni kusudi linahitaji. Kwa analeta vinavyoweza kutimiza kusudi vya tamaa zako na uvioni. Tangu unaamua ame kanisa kwa sababu Januari uliomba Mungu akupe mke, hakutokea. Uliomba akupe kiwanja, haukupata. Uliomba akupe gari, haujapata. Lakini cha ajabu washiriki wakija wanafunguliwa, wanapona, wanakwenda, kila anakofika kwako anapata majibu, anafanikiwa. Lakini unabaki ulivyo. Amesha edit, anajua akishakupa gari utashinda Dar es Salaam. Kwa hiyo anatafuta kitu cha kusudi anakupatia. Kusudi ni uwaponye watu. Magari ni msaada. Hakupi. Mwambie jirani yako kiasi. A virgins of the heaven that differentiate others. Mwandishi wa kitabu kile cha Wagalatia sura 5 anasema muwe na kiasi, nalo tunda la Roho ni kiasi. A controller of human lives. Ukiona mtu ameshapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, usitegemea atafanya mambo kwake wanavyotaka. Haiwezekani. Kila kitu kitakuwa edited, limited. Huwezi kufanya vitu kama unavyotaka. Wewe kusikia mtu mmoja anasema ameokoka anampenda Yesu, alafu ndani yake ana nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu anasema ana uwezo wa kufanya anavyotaka kwa wewe. Paulo anasema nilipokuwa mdogo nilikuwa naenda, nilikuwa na uwezo. Lakini ukishamaliza kuwa mali ya Yesu, kuanzia siku hiyo hutojiendesha, utaendeshwa na yeye. Kiasi. Hatakuwa na mambo ya kusema naye na mambo ya kutosema. Ndio maana kaulize wote waliokaa karibu na Roho Mtakatifu. Wewe niulize kitu, wote mliokaa na Roho Mtakatifu. Uliwahi unakwenda kuongea na mtu, ukifika pale unazuiliwa, anamwambia usiongee. Umejipanga kabisa unakuja kuongea na baba Kakiziba. Ukifika tu pale, kuanzia sasa hivi ulivyokuwa umekuja navyo vyote vinayeyuka. Unajua nini kimetoka? Roho Mtakatifu ameshagundua una tamaa zako, ukiongea kwa Kakiziba hata kujibu utanuna. Kwa hiyo anakufanya ukae kimya. Unasahau kila kitu. Tunaliita chujio la maombi ya binadamu, chujio la maombi ya watu. Na ndio maana wakati Fulani ukiwa unakwenda kwenye prayer, unakwenda kuzungumza na baba yetu, jifunze kuwa na kiasi. Si mnaona watu wote nitizame, si mnaona nyote ni marafiki zangu hapa. Kuwa na kiasi, kama hujapewa nafasi ya kunifikia kila wakati, usije. Usipokuwa na kiasi utakosa kila kilicho kizuri mbele yangu. Na sio mbele yangu, hata mbele ya viongozi. Katika vitu ambavyo namuogopa Roho Mtakatifu, na hiki kiliniogopesha sana. Wakati nakwenda kuomba, alikuwa ananiambia, wewe uona matamaa yako na Mungu ana mipango yake. Kama unataka kuinuliwa, tekeleza mipango yake, usitekeleze mipango yako. Kadri unavyotekeleza mipango yake ndivyo anavyotimiza mipango yako. Sasa nikamwambia na mipango kuhakikisha, yani na mpango wa kuwa na gari ya vyombo vya muziki, na mpango wa kufanya hiki, na mpango. Ananiambia, wewe, hayo ni ya kwako, yako ya kwetu, ambayo tulikuumbia wewe uyatengeneze. Wewe hujatuumba sisi, sisi tumekuumba wewe kwa lengo la kuyatumikia haya, sio wewe tutumikie unayoyataka. Kwa sababu kuwa na Roho Mtakatifu ni kwa ajabu sana. Ukiona mtu mwingine anakueleza mimi nasafiri kama anavyotaka, mavazi sio kitu, wewe hajakutana naye. Hajakutana naye. Yule jamaa ukishakutana naye akipachika roho linaitwa tunda linaitwa kiasi, anapruni kila katabia na kila katamaa, anakushepu kwenye mfumo anaoutaka yeye. Ndio maana siku moja nilisikia watu wanahubiri wanasema nguvu ya Roho Mtakatifu, wanasema sisi tuna Mungu. Wewe kaka, atakufunza jinsi ya kuvaa kama mbingu zilivyo ordain. Atakufunza jinsi ya kuongea. Na anaeleza, anawaambia wanafunzi, mtakapoitwa katika mabaraza yao msiwaze mtasema nini. Wakati huo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu atawapa cha kusema. Msiende mmeandaa vitu kwa kawaida. Na ndio maana kabla hujaingia kwenye prayer lazima umkaribishe. Mwambie, oya jamaa yangu, na mpango wa kuongea na mzee. Itakuwaje? Nasema nataka uje. Aedit unachotaka kusema. Asipo edit unaisoka omba. Baba, ngoja niwaambie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmeomba mambo mengi tangu mmeanza uorokole? Uliwahi kuyapata yote? Eti brother, ulioyaomba tangu umeokoka uliwahi kuyapata? Aliyatoa yote akatia kwenye kapu, akaleta mawili tu yanayomhusu. Katika vitu ambavyo naviogopa, ngoja niwaambie kitu. Niwaambie hiki. Niwaambie hiki. Hivi mnajua mbingu ni takatifu? Hivi mnajua ulinzi wa mbingu ni mtakatifu? Halipiti neno la kudifaili mbingu hata hili mpaka liwe edited. Yaani katika vitu ambavyo naviogopa, hiki nawaambia sasa leo. Ngoja niwaambie. Ngoja nisome na ninyi kwa sababu hamjawahi kukasoma. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Sikilizeni haya, sikilizeni haya, sikilizeni haya maneno. Hiki hamjaisoma, mtakagi kusoma. Sasa mimi mkija kwangu mkataka nikiwa na ubiri nianze kufunua mistari, itanipa shida sana. Mimi nitakuwa nawatajia tu ninyi mtaposoma msome kipengele vyenu. 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Cha kwanza anatakiwa aondoe udhaifu kwenye hayo maneno. Hayapiti. Yaani hii ni kitu ya ajabu sana. Kila inferiority ya neno unalolipeleka mbele za Bwana, lazima eneo linaloitwa kiasi likataze. Hatuwezi kumpelekea baba habari hizi, hapana. Bwana Yesu. Hamsomage hayo maneno. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa sababu gani? Anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Asaidii magonjwa, anasaidia udhaifu wa midomo yetu ambayo haijakamilisha. Kwa anachokifanya kila mara unapoyaboringa, mimi sijapata gari, mimi nataka nyumba, mimi wanaangalia kusudi. Anagundua huu ni udhaifu huu. Haya ni matamaa, anachuja yote. Neno lililoandikwa hapo katika ulimwengu wa roho linasema kadhalika naye Roho Mtakatifu huyabadilisha mnayoyasema, kwa sababu huwa mnasema tamaa zenu. Ndio anachokisema hapo. Yaani hiyo koma imeandikwa hivyo hivyo. Utusaidia udhaifu. Kwa nini hamjui kuomba? Mzee kaka Yakobo, mzee Yakobo, kaka Yakobo aliwahi kukutana na hili neno. Yakobo nikikumbuka hiyo siku nachoka. Yakobo alikuwa anataka majibu haraka. Alikuwa anataka awe na nguvu kama za Yesu. Yaani yeye baada ya Yesu kufa Akaondoka akaenda mbinguni. Sasa Yakobo, kina Petro, si ndio walikuwa wanakaa kule Yerusalemu? Nakumbuka Yakobo ni kaka, ni ndugu yake. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu alifuata Yuda, akaja Yakobo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hawa kina Yakobo wametoka tumbo moja na nani? Na Yesu. Kwa hiyo anajiona superior mbele za Mungu kwa sababu amepita tundu. Wewe likaenda bwana, likataka kuomba. Liwe na nguvu sana. Kwenda kuomba. Roho Mtakatifu akamwambia unachokifanya ni ujinga huo, haiwezekani. Ndio Yakobo akaja kuandika kitabu cha Yakobo, anasema sura ya 4 anaposema ninyi mkiomba mpati majibu kwa sababu mnaomba kwa tamaa. Si ni tamaa zilikuwa zinamuendesha. Ndio alipopata ujuzi kwamba okay, kwa Mungu hatuombi tunavyovitaka, kwa Mungu tunaishi anavyovitaka, tunapewa vinavyotimiza kusudi la nani? Naogopa kuongea haya. Wewe kwa sababu tuko kwenye kujifunza maombi. Listen this. Hivi unajua ulichokitamani ndicho upate. Yaani unachokitaka ukipate. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi iliyoko ndani yako. Soma kitabu cha Warumi sura 7. Warumi sura 7 anasema nikipendacho kukifanya sikifanyi kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yangu. Nini maana yake? Udhaifu uliobeba. Roho Mtakatifu ana edit, anakuachia kilicho bora. Kadhalika anayeomba itupasavyo. Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Yaani ninyi wote, yaani kama hujaomba anachunguza. Hivi kweli hii gari anayotaka ni ya kwake kweli? Anataka wakomoe wanaomuumiza. Aijuae nia ya bro, kuna watu mko hapa hamjui nia za mioyo yenu. Anayejua nia ya moyo wake anyoshe mkono. Ndio maana kuna contradiction kwenye maombi. Moyo unataka hichi, mwili unataka hiki. Kiasi. Nilikuwa nafundisha siku moja, nilikuwa naongesha na Nis. Tulikuwa kwenye kama ka meeting pamoja na viumbe hawa kwa mfano miembe, miti, nyange nyange. Siku hiyo tulikuwa na hawa kuku, tulikuwa na hawa bata, tulikuwa na hawa mbuzi, chui, simba hawa. Sasa tulikuwa tuko kwenye kama maongezi tunazungumza. Tulikuwa tuna discuss kuhusu viumbe wote tulioko huku na kubadilishwa kwetu kuulisi uzima na kunufaika na ufalme wa Mungu. Si ndio hivyo? All of us we are in a kingdom. We are under the God. Under God. Sasa wakati tunazungumza mimi na wale viumbe, tukawa tunajiuliza hivi. Wakawa wanatuambia, wanaambia ninyi hapo, ninyi kwenda kwenye ufalme mtihani. Hivi unajua hii miti, sisimizi, ng'ombe, mbuzi wanatuzidi. Yaani wana access kubwa ya kula ufalme wa Mungu kuliko sisi. Yaani nilichogundua kuna distance kubwa ya uchaji kati yetu na wale. Na ndio maana Mungu akiugua kichaa katika ufalme wa Mungu ni tatizo sana. Tatizo sana. Sasa wakati tunaongea wakaniambia shida yenu mna nia mbili, sisi tuna nia moja. Tuna nia. Kafuge kuku, kafuge mbwa, kafuge ng'ombe, alafu uwatendee mema kila siku. Uone kinachotokea. Hawatakuasi hata siku moja. Tokea muda wote hawatakuasi. Kafuge warokole, kafuge watakatifu, kafuge wanadamu, kawe nao sehemu moja, alafu uone. Nia ya moyo. Wale vijamaa vina nia. Asubuhi sasa, oh, umeniamsha salama Bwana. Ila mrokole aliyelala hajapewa hela ya matibabu, akiamka hamuombi Mungu, anapiga simu kwa jirani amkopeshe. Si warokole Bwana asifiwe. Wangapi uliwahi kulala bila hela alafu kaamka asubuhi ukamwambia Baba nakushukuru nimeamka salama? Alafu anayekudai yuko nje mlangoni. Utapiga simu kwa mtu, hautomwambia Mungu nadaiwa. Hutomwambia Mungu fanya matengenezo. Kiasi. This is an inferiority of prayer. Katika vitu ambavyo watu wengi hawajajua kwa nini maombi yao hayatajibiwa. Kiasi. Ukisoma kitabu cha Warumi anasema kwa sababu yeye aijuae nia ya moyo huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu, sio kama wanavyopenda. Kwa hiyo mkiwa mnaenda kuomba mjue kuna kiasi, ana edit kila mlichosema.
Na iko hivi, kila binadamu amepewa wale malaika 16, lengo kuedit matamanio na flashlight. Ndio maana unakuta kuna watu maono yao hayatimii. Kwa nini? Hawafanyi kama apendavyo Mungu. Ikitokea ukafika kwenye kalengo kakilo unachopeleka kwa Roho Mtakatifu, chote kinaendana na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na kama anavyopenda Mungu, ndo naona mtu ana maono yako spi. Lakini watu wengi maono hayatimii, hawezi kutimiza, hawezi. Ukatizi pale. Ile ngome ni hatari, imelindwa kwa kiasi ambacho huwezi kuamini. Ni kwa sababu anajua. Ninyi mkienda kujiombea ninyi hivi mage, tukikuruhusu ingie kwenye mbingu kuchukua unavyovitaka itakuwaje? Ndio maana imewekwa kiasi. Mwezi huu unapewa milioni 5, mwezi ujao unapewa 20,000. Wanamsikia Roho Mtakatifu alivyo ajabu. Asiuliza, sangeleta milioni 100 tu nikamilishe ujenzi. Wewe. Hata anajua utajisifu. Anajua utajisifu. Piga Yesu makofi kama unampenda. Wangapi mmenielewa ninachokisema? Kila unapoingia kwenye maombi, elewa ulivyoviomba si kwamba vyote vitasikilizwa. Vitachujwa, na vinachujwa kwa makusudi ya kusudi la Mungu. Hayachujwi kwa sababu Mungu hakutaka akupe. Alikataa kwa sababu vingi tunavyoviomba sio kiasi cha kusudi na malengo ya Bwana wetu. Nilikumweleza dada mmoja alikuja kwangu nikamwambia, "Mom, you are wrong. Unachokiongea ukijui. Ungejua usingeongea sana." Nikamwambia nitajie jina lako, akataja jina, nikachora karatasi, nikaandika zile namba nikaziweka pale. Nilipomaliza kuandika, mama, natakiwa kae miaka 10 kabla hujapata mtoto, bado sana. Uendelea kulala na mume wako tu. Kuna kiasi cha kuwa na watoto. Kwa kutana na mtu anakulilia, umpe, umwombee tu apate watoto, atakazae. Na mtu mmoja alikuwa haelewi, malaika wa kiasi wana edit kila kitu. Wataedit mpaka maneno. Na ndio maana udhaifu wa midomo yetu una shida sana. Lazima ufanyiwe editorial. Useme nini? Na watu wengi hamjajua kwamba yule anaitwa mfalme wa falme aambiwi kila takataka. Waombaji, Bwana asifiwe. Unawahi kuona watu wanaamka asubuhi anasema apigwe, apigwe shetani, apigwe. Unapiga na ukiamka unakuta maisha yako vile vile. Hukuitwa kwa ajili ya kugombana na shetani, umeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa lazima ufanye editorial ya kujua hivi mimi nimeitwa katika kitu gani na nataka kutimiza nini. Aka ni kaeneo kagumu, na watu wanadhani wakiongea maneno mengi katika maombi atawasaidia. Kabla hujaongea hizo kelele zako na maneno mengi unayosema, jiulize, yamo katika kumpendeza Mungu? Kama hayamo, let prayer be away with you. Ni beta sana kukaa kimya mbele za Mungu kama unajua cha kusema huna. Ukigundua ulivyo navyo umeshaviomba tangu Januari mpaka sasa, kaa kimya, mwambie Bwana nangoja wakati. Sio unaingia mbele za Bwana analia hii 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 hii, mimi wanijua. Anakujua ila hakujui kwenye kusudi. Atatoa. Siku ambazo mlikuwa mnanisumbua mnasema mnataka kujua kuomba, those are codes of prayer. It's why men and women who excel in the heavens, they know this. Wanajua sana. Hivi unajua kukutana na watu wanaomwomba Mungu katika kusudi, utawashangaa. Hawaongei kama unavyoongea. Wana vituo. Wana vituo. Bwana asifiwe. Wachungaji wangapi mko katika kanisa? Bwana apewe sifa. Nyosha mkono. Kama unajua ni mchungaji, nyosha mkono. Sikiliza haya, sikiliza haya. Hivi unaamini kwamba kila ibada uliyomfanyia Mungu aliipokea? Wangapi mnaoamini kila ibada mliyomfanyia Mungu aliipokea na akalipa? Kweli? Hiyo ngumu. Sio ibada nyingi zinazofanywa mbele za Mungu zina majibu. Kuna makusanyiko mnakusanyika wenyewe kwa taratibu za kibinadamu, sio taratibu zake. Na unashangaa kila kikao mnachokaa, uliona mnafanya vikao, mnapanga mambo na hayatekelezwi.
Ulichokipanga kipita, jamaa anakiedit chote, anakitupa nje ya mfumo wa kimungu. Alafu unajiuliza what is happening? Akikuwa kati yanayompendeza Mungu, hakimo. Hakimo na hakimo kabisa, hakimo. Hakimo, hakimo. Ni matama yako tu, ulitaka wanao wasome sana. Alafu Mungu anapiga mahesabu, anagundua watoto hao wakisoma sana kutakuwa na shida baadaye. Ana decrease kila kitu. Alafu unajiuliza kwa nini Mungu amenitendea hivi? Alishaona hatari iliyo mbele. Ana kiasi. Alishaona furaha iliyo mbele. Niliwahi kumweleza kwamba nataka tuhakikishe tumefanya pamoja kazi hii, tuende vinavyotakiwa na kanisa liorganize na liwe na viongozi wazuri. Akaniambia wakati wa kuwa na hivyo bado, endelea kuongoza watu. Akamwambia mzee, nimechoka, nataka na mimi niwe napata mapumziko, asubuhi niwe nyumbani kwangu. Ananiambia sikiliza wewe, hiki ndo kiasi nilichokukatia kwa sasa. Kuna watu nakutana nao kwenye maombi ni wanaongea kana kwamba wanamfundisha Mungu kazi, hawaelewi ndani. Na ukiona mtu anayeongea sana kwenye maombi, kwenye haya maombi, ufuatilie mawili, maisha yake na maisha ya Roho Mtakatifu. Ukichunguza kwa ndani, mwenendo mtakatifu wa Roho Mtakatifu haumo. Mimi niligundua mtu anayeomba masaa 8, masaa 9, masaa 10 anaomba mbele za Mungu, kuna uwezekano mkubwa ukaongea kwako. Ndio maana asilimia kubwa ya kuomba kuna kiasi. Kwa mfano wale malaika watatu wa mwisho wale, kazi yao ni moja, kuchuja ulichokisema na kukufanya unyamaze, usubirie aongee yeye. Yani, kwenye maombi kuna kaeneo kwenye hiyo kiasi hiyo kuna malaika watatu wa mwisho kati ya wale 16. Wale wana kazi moja. Yaani ukishaongea, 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 Baba nakutukuza. Ulai kuna unaongea, unaongea, unaongea na nguvu. Ghafla nguvu zile zinafanyaje? Ukiona hilo limekutokea ukiwa kwenye maombi, umeshapewa indicator, ni muda wako ukaa kimya, subiri aongee na yeye uliyemwambia. Hapa ndipo huwa kunatokea kitu. Ukishaongea, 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 ghafla wale wana limit maneno yako yamejaa, yaliyojaa matakataka. Kwa hiyo wanakuambia tulia kwanza, tuchambue yanayostahili na sio stahili yaondolewe, alafu baadaye usikilize. Mimi nimeona mtu ameomba na akaacha majibu, akaacha majibu, akaacha. Kuna watu hamna kiasi mpaka yani, Bwana asifiwe. Wangapi nikiwaga naomba hapa kanisani, nikimaliza kuomba naelekea wapi? Naondokaga humu ndani. Kanisa huwa naondoka humu ndani? Natokaga nje kwenda huko jua? Toka. Mimi sitoki. Si nimekaa naye najua. Mimi nimeona watu hapa kanisani na nimewaona humu kanisani humu. Mkiwa ibadani mnaimba, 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 mnaimba. Ukishaacha maiki huyo nje, nakwambia kama Mungu aishivyo utakufa maskini. Kanuni huwa iko hivi. Ukishaimba, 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 anakuja na support unachokifanya. Zile nyimbo ulizomwimbia Bwana, unafika wakati wa kurudisha shukurani na reward alizozipata. Sasa kiti chako na malaika wanajuaga wewe unakaaga, unakaa hapa. Ulitakiwa urudi hapo, usubirie huduma uliyofanya ijibiwe kiwango gani. Sasa kwa sababu kiasi cha kuimba kwako kumefika mwisho, kunaanza kipindi cha kwake kukubariki kwa sababu ulimtumikia nani? Huko nje. Huko. Kwani mara ngapi humu kanisani naona watu wanaacha majibu yao? Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Mara nyingi. Hata hapa kanisani hapa. Kuna dada mmoja anaitwa Messi, mnamfahamu? Yule dada atatajirika sana kwa sababu ana akili nyingi. Yule akimaliza ibada saa 6 haondoki, anasubiria. Esther Sinkoro anasubiria, haondoki, hawaondoki. Anachokifanya anabaki kanisani. Mara nyingi anakaa pale, anaondokaga hapo, atoki. Anajua ukishaona mtu haondoki kwenye siti yake ya ibada, ibada imeisha, amekaa hapo, wewe huyo sio mwenzako. Kuna sekunda tatoboa mpaka utaogopa.
Kwa nini? Kuna muda wa kusikiliza yeye azungumze. Shida sasa ya warokole, wanaongea sana, wanasikiliza kidogo. Utajifunza kule mbele. Kwenye kiasi kuna wale malaika watatu wana control kila ambacho unatakiwa kusikiliza kwa sasa. Sasa ninyi wenzetu mkishamaliza kuomba mnaondoka wote kanisani. Tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu tumefika mwisho. Nawatakia siku njema, Mungu awatunze. Baba, asante kwa sababu ya familia hii, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Nimewaeleza eneo ambalo limekuwa likitatiza watu wengi kutopata majibu. Hili ni eneo ambalo watu wengi hawajaambiwa kwamba yako maneno ambayo tukiyazungumza kiasi huyaondoa. Na hii ni limitation ya mfumo wa mbinguni, ya kwamba yako mambo hayataki kufika hata kwenye mageti ya mbinguni. Kwa hiyo mchujo utafanyika katikati ya midomo yetu na udhaifu tulio nao. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe unatuombea kama apendavyo Mungu. Ndio maana hatujaangamia wala hatujateketea. Ninakusihi usimame na sisi kwa kila wakati. Ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Utaniwia radhi kwa sababu mimi sijui mfumo wa duniani. Kwa hiyo muda wote mnapokutana mimi naongelea kati yetu na Mungu tunavyoishi. Amen. Najua ninyi makanisani kwenu mtafundishwa namna ya kumkwepa shetani, lakini sisi hatuna namna ya kumkwepa, hatuna mpango naye. Sisi tunajifunza namna nzuri ya kubaki naye kwa sababu ya upendo wake. Kiasi. Sio kila mtu anaongea na wewe. Tutakuja kujifunza kwenye lem ya understanding.